Mimina, tujae nguvu za kukutukuza. Mimina, tukazieneze sifa zako Bwana.
Kwa mara ya kwanza tangu kuumbwa ulimwengu, Jimbo Katoliki la Musoma nchini Tanzania linategemea mwaka 2020 kupata mapadri 7 wakiwemo 6 wanajimbo na mmoja mwanashirika. Katika kuelekea kutimia kwa ndoto hii, tayari siku ya Alhamisi tarehe 9 Julai 2020, familia ya Mungu jimbo la Musoma ilishuhudia upadirisho wa mashemasi wawili wa kwanza kati ya hao 7 wanaotarajiwa kupadirishwa mwaka huu. Mashemasi waliopadirishwa tarehe hiyo ni Alexander Muganyizi Mujuji na Joakimu Abeli Makaya wa Kanisa Kuu Musoma Mjini. Tukio hilo nalo lilikuwa ni la kihistoria, kwani kwa mara ya kwanza kabisa rekodi inavunjwa kwa kushuhudia mapadri wawili wa jimbo wa parokia mmoja wakipewa daraja siku moja. Imewahi kutokea kuwepo upadirisho wa mapadri zaidi ya mmoja kwa siku moja katika parokia, lakini ni mara ya kwanza kabisa kwa wote kuwa ni mapadri wa jimbo. Itakumbukwa kwamba mwaka 2012 walipadirishwa mapadri wawili katika kanisa kuu, ila mmoja alikuwa wa jimbo la Musoma na mwingine mwanashirika la Msalaba Mtakatifu. Kuwapata mapadri wawili wa parokia ile ile wa jimbo la Musoma kwetu hii ni habari mpya. Hakika kila mwana Musoma anayo kila sababu ya kukiri kama mzaburi alivyofanya, jambo hili limefanywa na Mwenyezi Mungu, nalo ni ajabu mno kwetu. Kati ya mambo yatakayobaki katika kumbukumbu ya wengi vizazi hata baada ya vizazi ni homilia nzuri na ya kina iliyotolewa siku hiyo na Mwashamu Baba Askofu Michael Msonganzila wa Jimbo Katoliki la Musoma, aliyeongoza ibada hiyo na kutoa daraja hiyo takatifu ya upadri kwa hao wakandidati wawili, huku wakijawa na furaha na shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa zawadi hiyo ya mapadri wawili kati ya 7 wanaotarajiwa kwa mwaka 2020. Askofu Msonganzila alikuwa na haya ya kutufundisha sote mapadri watarajiwa na kila mmoja wetu. Nabii Isaya katika kitabu chake sura ya 61 mstari wa kwanza hadi wa 3 anasimulia yule ajaye kuwa ni mtumishi mnyenyekevu aliyetumwa kuwaganga waliovunjika moyo, ametumwa kuwatangazia uhuru mateka na waliofungwa kufunguliwa kwao. Vile ambavyo utabiri huu wa Nabii Isaya ulipata utimilifu wake katika Kristo Yesu, Askofu Msonganzila amewaasa mapadri watarajiwa wajitazame ya kuwa utabiri huu na walenga na wao kadhalika. Wameitwa kuwa watumishi mithili ya Kristo Yesu ambaye anajitambulisha kuwa mtumishi kadiri pia ya Injili ya siku hiyo kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 20 mstari wa 25 hadi wa 28. Hivyo mapadri wapya wanaalikwa kuwa wanyenyekevu, walete matumaini kwa waliokata tamaa na kuvunjika moyo, na watangazaji wa habari njema kwa wale walio kifungoni. Askofu amehimiza kuwa wateule hawa wawili ni vijana ambao wanafahamika kwa watu wengi, kwani ni wanajimbo, wanaparokia na familia zao zinafahamika vema. Hadi kufikia hatua hii, mapadri hawa watarajiwa wamelelewa katika tunu mbalimbali kama vile ukweli, unyenyekevu, uvumilivu katika maisha yao, upole na kuchukuliana kwa upendo. Wametayarishwa ili kuwa wapatanishi ndani ya jamii, na kwa sakramenti ya upatanisho wanafanyika kuwa kweli wapatanishi wakuu, kwa sababu wao ndio waadhimishaji wakuu wa sadaka inayotolewa altareni. Ni vyema waendelee kutambua umuhimu wa tunu hizi katika maisha na utumishi wao, kwani hata jamii wanayoenda kuihudumia inawategemea wapambwe na tunu hizi. Mapadri watarajiwa wamekumbushwa kuhusu mazingira yao ya utume wanaotegemea kuingia na kufanya kazi. Wanaenda kuihudumia jamii ambayo kitu uhuru na kudai haki, hata wakati mwingine kudai haki bila kutimiza majukumu ni masuala ya kila siku. Ni jamii inayodai haki kuliko kuwajibika katika maisha. Aliwaalika kuwatazama hawa wote kuwa ni kondoo wao na kuwaongoa. Ni jamii ambayo haina uoga tena kwa baadhi ya dhambi, hasa haithamini tena tunu ya uhai kiasi cha kuiharibu tunu hii, jamii inayoona kuwa hata kuua ni jambo la kawaida. Ni utamaduni wa kifo unaopambwa kwa maneno kama vile uzazi wa mpango. Badala yake, aliwahimiza mapadri watarajiwa wajitahidi kutoa mafundisho yanayofaa na kuhimiza juu ya mpango wa uzazi na sio uzazi wa mpango. Aliendelea kukazia kuwa hii ni jamii ambayo pamoja na mapambano yaliyopo dhidi ya rushwa, lakini bado inabobea katika rushwa. Mapadri watarajiwa walialikwa kuwatazama hawa wote kuwa ni kondoo wao, na hivyo wanahitaji kuwaganga mioyo na pia kuwapatanisha nafsi zao na Mwenyezi Mungu. Jamii kama taifa inaelekea katika mchakato wa uchaguzi mkuu. Kadiri ya uzoefu wake, alidokeza kuwa huwa kuna dalili nyingi za fujo wakati wa uchaguzi hivi kwamba watu wanafikia hatua ya kupigana na hata familia zinatengana kwa sababu tu ya kushabikia chama au mtu fulani. Askofu amewaasa mapadri watarajiwa wafanye bidii ya pekee katika kuleta mapatano baina ya makundi haya yanayoweza kusigana kwa misingi ya kisiasa, kwani watu wa pande zote mbili ni watoto wao.
Tunakukabidhi maisha yetu, kuweza kwetu na kushindwa kwetu, yote viwe mikononi mwako, utujalie imani, matumaini, wema na utulivu.
Ni jamii ambayo bado inasumbuliwa na janga la ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Hata kama changamoto za ugonjwa huo si kubwa sana kwa sasa, lakini ugonjwa bado upo. Askofu amewaasa mapadri watarajiwa kutumia habari njema kuwafundisha watu wa Mungu juu ya hitaji la kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya janga hili. Ni vyema mapadri watarajiwa wahimize wazazi juu ya wajibu wa kuzilinda familia zao dhidi ya janga hili kama sehemu ya wajibu wao msingi katika kuwalea watoto wao katika maadili na utu wema. Inashangaza kuona kuwa wakati shule zimefungwa kutokana na janga hili, baadhi ya maeneo yalishuhudia wazazi kushindwa kutimiza vyema wajibu wao wa malezi hadi baadhi ya wanafunzi wa kike kuishia kupata mimba. Askofu Msonganzila amesema hii inaashiria ya kwamba wazazi wanazidiwa na shule katika malezi, kwani mabinti wanapokuwa mikononi mwa wazazi wao ndipo wanapata mimba tofauti na wanapokuwa shuleni. Ni vyema wazazi wakawafundisha watoto wao kuheshimu uhuru wao na wa wengine, kutambua maslahi yao na yale ya wengine, na kuwa hakuna uhuru usio na ukomo, kwani uhuru kamili wataupata watakapoungana na Mwenyezi Mungu. Amewahimiza wazazi kuwahimiza watoto wao kutambua alama za nyakati na kujitahidi kuendana nazo. Hivyo aliwaasa mapadri watarajiwa wakumbushe tena wazazi juu ya wajibu wao wa kutoa malezi bora kwa watoto wao. Askofu Msonganzila amewakumbusha mapadri watarajiwa juu ya wajibu wao wa kuhamasisha miito kwa vijana. Aliwahimiza kualika vijana wengine wafuate wito huu, kwani zizi lisipokuwa na ndama limekwisha. Aliwasihi wawasaidie vijana wenzao wafikie maamuzi ya kina ya kujiona wameitwa na Mwenyezi Mungu na wajitahidi kuitika. Pamoja na hilo, amewaomba wawakumbushe vijana wasiitikie bila kuitwa. Mapadri watarajiwa wanatakiwa kuwafuata vijana kokote waliko, hasa huko mitaani wanakozunguka zunguka na kuishia katika ujambazi, uvutaji wa sigara kubwa na hata utumiaji wa dawa za kulevya. Watambue kwamba hata hao ni kondoo wao, wawaalike katika kazi ya Bwana ili waingie katika miito hii mitakatifu, ili wawe nyenzo muhimu ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Watambue kwamba kuharibika kwao sio mwisho, bali wokovu wao utapatikana kupitia huduma iliyotukuka ya mapadri hao watarajiwa. Askofu Michael Msonganzila amehitimisha mahubiri yake kwa kuombea baraka za Mwenyezi Mungu mapadri watarajiwa katika wito wao walioitikia, ambao kimsingi ni jibu kwa wito mama wa zawadi ya uhai. Vile ambavyo zawadi ya uhai haiji kwa bahati mbaya, bali kadiri ya mpango wa Mungu, kadhalika hata wito wa hawa mapadri watarajiwa ni matokeo ya mpango wa Mungu. Mwenyezi Mungu ana mpango na wito wao na anawaalika kuwa punda wake ili wambebe Kristo Yesu na kumfikisha katika jamii ya watu wa sasa ambayo kwa bahati mbaya haina tena woga dhidi ya uovu, haimheshimu Mwenyezi Mungu vya kutosha na imekumbwa na mazingira mengi tatanishi. Ili kuleta mabadiliko chanya katika jamii, Askofu Msonganzila amewaalika mapadri watarajiwa kumbeba Kristo kwa unyenyekevu, upole na uvumilivu kabisa na kumfikisha kwa watu. Amewaalika wajifunze kutoka kwa Kristo Yesu aliye mpole na mnyenyekevu wa moyo ili waweze kupata furaha nafsini mwao. Wajifunze kuongea na Kristo mubashara. Kwa kuhitimisha homilia yake, amewahimiza mapadri watarajiwa yapokee kwa dhati mashauri haya, kwani yametoka ndani ya uketo wa moyo wa padre ambaye sasa ana miaka 36 ya upadre. Nam, kwa niaba ya Padre Alfred Stanslaus Kwene kutoka Tume ya Uinjilishaji Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania aliyeandaa taarifa hii, mimi ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.